Kipekee nichukue nafasi hii tena kuwashukuru sana wananchi wa Muheza Ititu katika kata hii ya Rubeho. Asante sana Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kijiji, na kushukuru viongozi mbalimbali niwashukuru. Lakini sana niwashukuru sana wananchi kwa jinsi ambavyo mmeweza kutupokea na kutusikiliza. Tumetoa elimu hapa, tumeeleza umuhimu wa kumwamini Mungu, tumeeleza umuhimu wa kuzingatia mila na desturi zilizo njema, tumeeleza umuhimu mbalimbali wa jinsi ambavyo tunalazimika kwenda kwenye nyumba za ibada. Wazi? Ndugu wananchi, tuyazingatie yale ambayo tumeweza kuyaongea siku ya leo. Lakini pia vile vile ningekuwa zamani mambo haya pengine yasingekuwepo. Kwa sababu nachukua nafasi hii tena kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni kwa ajili ya Mheshimiwa Rais ndio sababu akamwambia Inspekta Jenerali aweze kuleta polisi jamii. Semeni polisi jamii. Haya, nikisema polisi jamii mnasema kwa usalama wa maendeleo yetu. Polisi jamii. Polisi jamii. Maendeleo yetu ni pamoja na jeshi la polisi kuwa karibu na wananchi. Mambo kama haya zamani mngekuwa mnahangaika wenyewe, uongo kweli? Kweli. Lakini sisi polisi tupo karibu, ndio sababu Afande Inspekta Jenerali wa polisi ametuleta huku ili tuweze kutoa elimu na tuweze kuleta jeshi karibu na wananchi. Na kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Diwani amekuwa ni mtu wa karibu sana na ofisi yangu. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Diwani wa kata hii ya Rubeho. Nakushukuru sana mwenyekiti wa kijiji, nakushukuru watendaji na viongozi wengine. Mmekuwa mkitushirikisha. Nimekuja kwa mara nyingine kijiji cha jirani kinaitwa Kisitu. Nimekuja kwenye maonesho, nimekuja kwenye shule, nimekuja kwenye mambo mbalimbali. Inaonyesha kwamba tuna ushirikiano mwema. Uongo kweli? Kutokana na hayo, ndugu wananchi, niwaombe sasa mshirikiane na serikali yenu ya kata, mshirikiane na serikali yenu ya kijiji kutoa taarifa mbalimbali za uhalifu na kutoa taarifa mbalimbali za matukio mbalimbali kama vile ambavyo serikali yenu imekuwa ikifanya ya kata, ya kijiji na vitongoji. Lakini vile vile tumepata ABC kidogo kuhusiana na mambo yanayoendelea hapa. Hakuna tatizo. Mwambie jirani yako hakuna tatizo. Mwambie mambo ni mazuri. Isipokuwa kwa usahihi zaidi mwenyekiti tutamuomba aangalie siku aje na hao tuongee nao vizuri. Hakuna tatizo. Mwambie jirani yako hakuna tatizo. Hakuna tatizo. Tunachotaka tupate habari iliyo sahihi, na sisi kama serikali inauliza kuna jambo gani huko, tuambie jambo liko hivi, ukweli ndio huu, lakini hakuna nini? Hakuna nini? Kwa sababu tumekubaliana kwa pamoja wananchi, kuna jambo linalomshinda Mungu? Hakuna. Nguvu za Mungu ni nguvu zishindazo nguvu zote. Tena kwa pamoja, nguvu za Mungu, tuseme nguvu za Mungu ni nguvu zishindazo nguvu zote. Mara nyingine tena, nguvu za Mungu ni nguvu zishindazo.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.